Na serikali imeahidi kushirikiana na mashirika ya kijamii na kidini ili kupiga jeki vita dhidi ya dhuluma za kijinsia, uraibu wa pombe na watu kujitoa uhai katika kaunti ya Nyeri. Hii inafuatia ripoti kwamba watu wanane hujitoa uhai katika kaunti hiyo kila mwezi. Kamishna wa kaunti ya Nyeri, Josephat Biwott, amewahimiza viongozi kufanya kazi kwa pamoja kukomesha maovu hayo ambayo yamekuwa vikwazo kwa ustawi wa eneo hilo. Hali kadhalika alielezea kufadhaishwa na ongezeko la visa vya mimba za mapema ambavyo vinawafanya wasichana kuacha masomo na kuishi kinyumba na wanaume na wa umri mkubwa.
We need everybody on board. So some of these people who are committing suicide here, there may be some challenges which they are going through. Kama sasa mambo ya alcohol and drug abuse, mambo ya family problems. And this, making sure that this is one of the society where the literacy level is very high. It's over 70%. And then this literacy level has resulted to a society where these are the real capitalists in the country. The real capitalists are here. Man for himself, God for us all.
All of us together, we need to work as a team, collectively, because we can't fight this alone. Mr. Mburu there cannot fight it alone. He needs everyone, all the stakeholders, all the duty bearers, so that we fight this vice, all of us. As a department, 2021, we started a technical working group that has various stakeholders from national government. We also came up with a gender policy that CREW supported us. And the gender policy is also talking about the issues that we are talking about today, the suicide cases, the GBV issues. We also have a youth policy that is also talking about all these issues. Together with CREW, we were able to train 30 champions within our communities that are advocating for these cases at the grassroots level.